Cha msingi ni kwamba mziki unaosikia, mziki ni mkali, unabamba laana, ila kuna vitu vinahitaji kusukuma huo mziki wote kwa pamoja mwanangu. Sio tu ngoma kali, basi hata video kali, flow kali, wamependeza. Alafu sio bei rahisi mwanangu, ni bei hatari.
Okay.
Yeah man.
Yes, baada ya kubwa kubwa amekuja na Pari, mwite Chaba, baba mkubwa kutokea OO9 Ngalimi chini ya reli. Ni moja kati ya wana hip hop wa nguvu kabisa kutokea AR Hip Hop City. Nipo naye kwenye exclusive. Nikwambie tu kuwa Pari amemshirikisha JohMakini Mwamba wa Kaskazini, lakini pia Mapanchi BMB. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Twenzetu tukatishe na baba mkubwa Chaba. Mambo vipi?
I say mzuka mzuka sana baba.
Kwanza nikupe hongera kwa Pari, baada ya kubwa kubwa tumekuja tena na Pari.
I say ndio. Na tulitoa nyingine katikati hapo inaitwa Unaifeel.
Okay. Kwa sasa Chaba amejipanga kiasi gani? Maana anarusha mawe, yani hajatulia, karusha jiwe, alitupa kubwa kubwa, sasa hivi tena amekuja tena na Pari. Mbona kama vile umepania game sana muda huu mzee?
Asi sijawahi kupaniaga kitu yoyote man.
Okay.
Ni kwamba ngoma ni kali alafu ni nyingi.
Okay.
Kwa hiyo tusisikalie tu huko ndani, wacha watu wasikilize mangoma man. Yeah man.
Pari umemshirikisha JohMakini, umemshirikisha na Mapanchi, ni watu fulani wamekaa sana kwenye ile ngoma, wewe ulivyopita pia. Kwa nini uliwaona katika upande gani mpaka ukasema ngoja niwashirikishe mkapiga jiwe na jiwe limekuwa la nguvu?
Story ni ndefu mwanangu, sipime.
Okay.
Yaani haikupangwa.
Okay.
Hata hiyo idea yenyewe haikuwepo kwamba nyimbo sita tokea itaitwaje. Mimi nilikuwa natafuta biti na nilikuwa nataka biti kutoka kwa mwanangu Goncha. Nikamwambia Goncha, si unajua mambo zangu mwanangu, nataka tudondoke mabars ya hatari. Kaanza kutengeneza biti kupitia kwenye simu. Niko zangu porini mwanangu, huko niko kazini, yani niko mbali kabisa. Piga tu mastori na mwana kwenye simu, hey, fanya hivi fanya hivi, yani tunajenga zetu mziki wetu. Mara biti limekaa kaa fresh, Goncha analidunda kule na mimi niko naye kwenye simu, mara Joe yuko zake studio pale, anapita, mwanangu biti mbona kali laana hilo.
Ngoma ya nani?
Goncha akamwambia Chaba huyo niko naye sasa hivi anasikia.
Baba mkubwa.
Anasikia hapa. John akanambia, yo my brother, mimi niko I'm in this. Kwa yani from yani ile kuanzia pale hiyo ngoma ilikuwa na blessing. Sababu Joe he's been in the game for a very long time na yeye ana heshima yake pia kwenye game. Kwa hiyo the fact kwamba ameweza kufanya mziki mzuri kwa kitambo kirefu na watu wakaupenda, akiweza kutambua kwamba kitu kizuri ambacho na mimi nakifanya, mimi pia kwangu ni respect. Sababu mimi nimefanya pia kwa muda mrefu sana, ila sijafikia level ambazo mwana akafika. Umeona ile pale. Ila na uhakika kwamba mzee kwa flow ya Chaba na flow, najua kwamba flow ya Chaba usipime. Ila pia mwenzako anavyo bless ile kitu yako basi inakuwa usipime. Kwa hiyo from there Joe aka jump in. Akanambia mwanangu kama ni aje tupige ya kiparipari. Nikamwambia sasa ndo kule kule huko. Si unamsikia mbiti wenyewe huo.
Mule mule.
Akaweka chorus. Kwa hiyo chorus ile mwanangu Joe yeye aliandika like all of it.
Chupa tumeua sana, sio audio peke yake, lakini pia kwenye chupa unyama ni mwingi. Nataka uniambie pia chupa tumefanyia wapi, lakini kule naona tumemwaga mwaga sana hela pale, tumetumia kama milioni ngapi pale?
Nyingi nyingi mwanangu, hata ukizitaja unaweza kawa kama unamkosea muhasibu, ila ni nyingi sana.
Okay.
Ila unajua kitu kizuri kinahitaji kugharamikiwa, ndio maana kinaonekana vizuri namna ile.
Ndio.
Cha msingi ni kwamba mziki unaosikia, mziki ni mkali, unabamba laana, ila kuna vitu vinahitaji kusukuma huo mziki wote kwa pamoja mwanangu.
Okay.
Sio tu ngoma kali, basi hata video kali, flow kali, wamependeza. Alafu sio bei rahisi mwanangu, ni bei hatari.
Okay.
Yeah man. Cosby man.
Huu Chaba umkwanja mnaowekeza hivyo kwenye production unarudi au inabidi tuendelee kuwekeza then Mungu atabless huko mbeleni, huenda chochote kikatokea?
Fanya kazi, nafanya kazi kwa bidii mwanangu. Alafu pia inabidi ujitambue kwamba wewe magoli yako kwenye maisha ni nini.
Hicho unachokifanya wewe unakifanya katika misingi gani? Kinakusaidia nini? Jitambue wewe unafanya nini. Ukishajitambua kwamba unachokifanya, okay, mimi nafanya hobi yangu ni mziki na ninaupenda, kwamba ninachokiongea mimi kutoka hapa ndo nataka kiende na style ambayo mimi naiwaza kichwani iende na huo mzuka ndo hiyo naitaka mimi, basi mimi nitapush huo mzuka wangu kwa sababu naupenda, kwa sababu ni kitu nakipenda. So you need to ask yourself kwamba bwana, wewe unapokuwa una invest kwenye kitu mara kwa mara na niaje ila itarudi au haitarudi, unatakiwa ujiulize unakipenda?
Okay.
Is it your hobby? Is it your business? Kwa mimi hapa ningependa irudi, ila kwa sasa hivi I'm enjoying myself.
Okay.
I'm enjoying myself. Na hivi najienjoy mwanangu, itakaporudi itaamua yenyewe. Ila mangoma yatakuwa ni makali tu. Sababu I'm enjoying it. Siwezi nikawapatia kitu ambacho ni mbovu. Unajua ile pale, na nikikuta kitu mbovu lazima nitawaambia, wazee, hiyo mbovu hiyo.
Ndani ya ukurasa mpya, hilo jina ni jina fulani ambalo Mungu ametajwa sana kule ndani, sina shaka. Lakini nikicheki ndani ya pari kule tumepari, lakini pia gospel za kutosha kule, watu wameimba kwaya za kutosha.
Mungu katajwa pia.
Kwa nini?
Unashukuru. You have to give thanks to all the blessings anatupatia.
Okay.
Yeah, yani hiyo ndo kanisa pekee. Uko nalo kila saa, unatembea nalo. Kwa kila hatua, kwa kila mafanikio ambayo unayapata, shukuru Mungu, na ukishukuru basi shukuru kwa kupati. Yeah man. Kwa sababu sio kila mtu anapata nafasi ya kupiga hatua paka ambazo wewe umezipiga. Wengine wanasemaga hata hivyo vitu ambavyo mtu anavifanya havilingani hata na baraka anazopata.
Okay.
Ila tu kwa sababu anasali sana na naomba sana, Bwana Mungu niangalie hitaji langu kule ndani ni aje, na utanijibu kulingana na vile mimi ninavyoamini, na watu wanafanikiwa. Kwa hiyo tuna sababu ya kupati hapa na pale.
Okay.
Yeah man.
Pari iko pale YouTube, video imetoka, lakini audio inapatikana wapi?
Audio inapatikana sasa hivi kwenye all digital platforms, ila kwa zaidi tukae kwenye video.
Okay. Nabidi tu mtembelee huko pia mkastream ngoma kali Pari featuring JohMakini Mapanchi BMB. Chaba, tukiwa tunamaliza, nataka uniambie pia baada ya Pari tutarudi na ukurasa mpya albamu yetu ile ambayo mashabiki wa Chaba wanaisubiria kwa hamu sana, au inabidi tu waendelee kula Pari alafu ratiba itatoka?
Ukurasa mpya una ukurasa 20.
Okay.
Na mpaka sasa hivi tumefungua ukurasa 3.
Bado sana.
Ndo huu hapa ndo ukurasa wa 3 na ni party. Kuna kurasa zingine nyingi sana mule ndani. Tutazifungua kabla tujaachia albamu, ila yes. Kuna hiyo albamu na kuna albamu nyingine ya mambo ya burudani mzee, unajua mambo ya klabuni huko.
Okay.
Inaitwa Chuga Tone Deluxe. Hiyo tutaongelea kwa sasa hivi. Sasa hivi tuko hapa kwenye ukurasa mpya. Yes man. Na sasa hivi zimefunguliwa ukurasa hizi.
Tatu.
Yes man. Ziko nyingine nyingi za kufungulika.
Tunaenda kukata kiu na ukurasa wa ngapi?
Huu wa tatu sasa. Si ndo pale? Yes man.
Hapo ndo tunakata kiu.
Unamaanisha nini ukisema ukata kiu?
Namaanisha kwenye ukurasa wa ngapi ndo tutakuwa tumemaliza kurasa zote, ndo tutakuwa tumewafikisha mashabiki.
Tutajadili, tutaangalia mzuka umeamkaje.
Okay.
Ila bado yani bado tuko kwenye mipango ya kuachia zaidi kwanza.
Okay.
Kukusanya kijiji chetu vizuri.
Okay.
Tutaiona itakapokwenda.
Chaba, pia mashabiki zako wanamiss sana show za Chaba. Najua kuna ratiba kibao za kwenda porini, lakini ni kwa nini hatukuoni kwenye matamasha? Hususa jiji letu limebarikiwa this time kuwa na matamasha mbalimbali. Hauonekani kabisa kwenye shows.
Mimi kazi yangu nyingine ni dereva utalii, kwa hiyo unakuta matamasha yanakuja alafu mimi hapa sina nafasi ya kuwepo mjini.
Okay.
Na nikiweka kwenye uzani naangalia hela ambayo naweza nikapata kwenye hilo tamasha ni ndogo ukilinganisha na hela ambayo naweza nikaipata nikienda porini kufanya kazi. Kwa hiyo napiga zangu kazi alafu narudi.
Okay.
Kwa hiyo unakuta napishana nazo. Ila nikiona kwamba iko ambayo inaweza kanilipa vizuri nitabaki. Na nadhani kuna show kadhaa mbili tatu zinakuja nitakuwepo.
Okay.
Yes man.
Una ujumbe gani kwa waandaaji wa matamasha pamoja na wadau wote wa burudani ndani ya jiji la Arusha?
Ni wakati sasa wa kuamini watu wa Arusha, wasanii wa Arusha, kwa sababu Watu sasa hivi wanajielewa, wanatambua ni kitu gani wanafanya, wanasimamia kazi zao, wana muonekano ambao unalingana na kazi zao. Umeona ile pale. Kwa hiyo ni muda sasa wa kuamini wasanii wa Arusha na kuwapatia matamasha. Wameanza kuamini, unakuta labda kuna tamasha linakuja Arusha, kuna wasanii 9 kutoka Dar, mmoja kutoka Arusha ambaye analipwa labda vizuri. Wameanza kutuaminia. Kwa hiyo tuendelee, embu endeleeni kutuaminia kwa sababu sasa hivi watu wanajielewa na wanafanya kazi ambazo zinajielewa pia na zinajitambua kwamba zinafaa zikalipiwa. Kwa hiyo mapromota, embu show zikija Arusha bana, wasanii angalau 5 mpaka 10 wanaolipwa jamani.
Okay.
Si watu wanakaa kwenye meza wanajadili malipo. Na watu wa Arusha wanapenda watu wao. Ndio maana washangaa wanaleta show watu ambao ni wa nje wote wanakutana na watu kama 50 100. Ile ukiweka mtu wa Arusha tuna watu kibao wanatimba pale. Umeona ile pale. Kwa hiyo they should do, yani hebu tuwajumuishe wasanii wa Arusha.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi mambo yameendelea na watu wanajitambua pia.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako, lakini pia utuache na pari kidogo. Unajua mule ndani Chaba akatisha kinoma.
Kwamba go subscribe to YouTube Chaba 009 ili kwamba upate ngoma ambazo zimetoka na zinazokuja. Gonga mpaka na kengele, twende sambamba kwa sababu mziki ndo uko hapo na ndo kurasa zimeanza kufunguliwa funguliwa.
Party after party.
Kumwagilia moyo mara kadhaa haikatai, kwani nani anayetudai? Ukituona tunafurahi, ni mamoto na maghai tunavyowaka kama wifi.
Oi.
Suit your dress up, put your bless up, put your drink up, push your smoke up. Unawaza nini jama? Wacha kuwa baridi sana.
Sana.
Furaha zipo mingi sana, sio hela tuna wasichana.
Sana.
I got 99 problems but he ain't one.
Sana.
Binadamu hawezi pangua Mungu plans. Sina allergy maua mpeni nkiwa kai. Kila tua kila hela mbarikivo na ngai. Ni pare nafta pare nare zitafire. Kisha mrembo ni mkware tukalale. Yupo moto bebe ana energy. Ka stress ugonjwa wa hela remedy.
Tari.
Gonga glasi furahi kui, kesho yetu hata mtunzi wa kalenda ijui.
Haijui. Oi, mimi nimemaliza na Chaba 009. Hakikisha pia nenda kwenye YouTube channel yake, kuna ngoma pale wazee, yani kuna ngoma ambayo imetoka this time. Chaba ametuletea party. Taslim pia na ngoma zingine kibao. Mimi nimemaliza. Deco B Kiswahili TV, tunatokea Hip Hop City, makao makuu ya HOP. Chaba, shukran.
Mzuka sana.